Tunaenda haraka leo, nisikilize kwa makini. Nakimbia mbio, sikiliza. Maana watu leo wamedanganyika, wameingia katika ibada za kishetani bila kujua. Na ndio sababu Mungu anaonya watu wasiingiane na ibada ya mnyama huyu. Ukiingiana na huyu mnyama, aya aya, utaangamizwa siku za mwisho. Sikiliza msomaji, chukua kipaza sauti na Biblia ndio tuanze.
Naam, mwalimu wangu,
Naomba nisomee kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Hapo ndio naanza.
ni katika kitabu cha Biblia.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9, msomaji.
Biblia pumzi ya Mungu inanakili katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9.
Twende.
Na mwingine malaika watatu wakafuata akisema kwa sauti kuu,
Ehe. Malaika watatu alifuata malaika wawili akisema kwa sauti kuu.
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama.
Sikiliza. Anasema mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama. Sikiliza, ni mtu awaye yote. Wewe unaenda kanisa ama uendi? Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkatoliki, wewe ni mtu hata ujulikani. Maandiko yanasema hivi, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Inaendelea kusema hivi, na sanamu yake, na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti
na sanamu yake. Twende msomaji. Maliza. Twende. Wale ambao wataabudu huyu mnyama watateswa kwa moto na kiberiti. Twende.
mbele ya malaika watakatifu
Mbele ya malaika watakatifu, eti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya nane?
na mbele za mwana kondoo,
Twende msomaji.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudu wa huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake.
Twende. Ao na nene na nene. Sekeleza. Maandiko anasema wale ambao wataabudu huyu mnyama hawatakuwa na raha usiku wala mchana. Ndio sababu Mungu anatuonya tusiabudu huyo mnyama. Aya, wewe mnyama tusimwabudu. Ufunuo 13 msomaji.
Naam,
Ufunuo 13 ndio tuanze sasa. Ufunuo 13 mstari wa kwanza msomaji. Twende.
inasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10
Twende kwa haraka. Twende. Huyu mnyama anatoka katika bahari, ako na pembe 10. Twende.
na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10
Ako na vichwa 7. Twende. Aya, na juu ya vichwa vyake ako na vilema.
10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Twende msomaji. Na juu ya vichwa vyake ako na majina ya makufuru. Kamata hiyo point. Ako na majina ya makufuru. Twende msomaji.
Na yule mnyama niliyemwona
Yule mnyama ambaye alionekana, kumbe ni mfano wa nini?
alikuwa mfano wa chui, wa chui,
Kumbe si chui wa kawaida, ni mfano wa chui.
wa chui, na miguu yake ilikuwa miguu ya dubu,
Twende msomaji. Ako na miguu ya dubu. Twende.
na kinywa chake kama kinywa cha simba, cha simba.
Ai, ako na kinywa cha nene. Oh, basi sikiliza, maliza msomaji.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi
Aya, kumbe huyo mnyama anapewa kiti na nane, na nguvu anapewa na nane.
na joka, na joka, na uweza mwingi
Twende msomaji. Hata uwezo mwingi anapewa na nane.
na joka.
Kwani joka ni nane? Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9. Huyu mnyama anapewa kiti na joka, anapewa nguvu na joka, anapewa uwezo mwingi na joka, na ako na majina ya makufuru. Sikiliza, kwani joka ni nani? Wewe unacheza na una habari za huyu mnyama, ako ndani ya Biblia. Wachungaji wanawaambia roka, cheza, twende, hujui mnyama ni nani. Soma msomaji, nasemaje?
Inasema hivi, Ufunuo 12 mstari wake ni ule wa 9.
Twende.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, anaitwa njoka mkubwa, anaitwa nyoka wa zamani na nane.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Kumbe njoka anaitwa aje?
Ibilisi na Shetani
Na nane. Na tunaambiwa mnyama huyu anapewa njoka, anapewa uwezo na nane?
na joka.
Na njoka ambaye ni shetani. Amepewa kiti na shetani, anapewa uwezo mwingi na shetani, na hata nguvu anapewa na shetani. Hapo ndio anaanza. Tunaomba watu wa Mungu. Baba, tunakushukuru, tunemeshe tunaposimamisha ukweli unabii jioni ya leo katika maeneo haya. Tuongoze hadi mwisho kupitia jina la Kristo tunaomba.
Amina.
Amina. Karibuni watu wa Mungu. Sasa huyu mnyama ako na tabia cha simba, ako na tabia za ndubu.
Ako na tabia za chui.
Kabisa.
Huyo mnyama, sikiliza sasa. Haya ndio sababu watu ambao walisoma Biblia walianza kuonya watu, watu achaneni na huyo mnyama, jitengeni. Watu walianza kuonya watu wajitenge na mnyama, wakiambia watu someni Biblia. Hata usiku watu walikuwa wanachunguza Biblia ili wajitenge na mnyama. Na leo ndio unaona watu wanacheza. Aya, mbeleni watu hawakuwa wanacheza, wengine walikuwa wanauawa sababu ya kuambia watu wajitenge na huyo mnyama. Wengine walikuwa wanateswa.
Zinaitwa Dark Ages.
Waibrania msomaji, Waibrania 11:37, sikiliza.
Kabisa.
Wengine waliteswa, wengine waliuawa, wakiambia watu jitengeni na huyo mnyama, maana huyu mnyama ni hatari. Na ndio sababu pia hapa Mungu anawaambia mjitenge na mnyama. Ukiingiana na ibada za mnyama, aya utaangamizwa na mapigo ya Mungu ya mwisho. Msomaji, sisome hilo andiko.
Naam. Inasema hivi katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 37, walipigwa kwa mawe,
Twende. Twende. Sikiliza, watu wengine wakionya watu watende na mnyama walipigwa kwa mawe, wengine walikatwa kwa misimeno, wengine walijaribiwa, wengine waliuawa kwa upanga
walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji,
na nene. Maliza. Watu hao walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
wakiteswa, wakitendwa mabaya. Inaendelea kusema hivi, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao
Maliza. Eti ni watu ambao ulimwengu hukustahili kuwa, sababu ulikuwa unaona wajitenga na nane?
na mnyama.
Na mnyama. Watu ambao ulimwengu haukustahimili kuwa nao, ndio sababu walikuwa wanawaua, wanawakata, wanawapiga kwa mawe. Kumbuka Stefano, kumbuka Stefano alipigwa na mawe. Aya, sekeleza. Watu walipokuwa wanaambia watu wajitenge na mnyama, wengine waliuawa. Dark Ages nitawaonyesha. Wengine waliuawa, wengine simba walikuwa wanafunguliwa wanawakula, wakiambia watu jitengeni na ibada ya mnyama, baada ya mnyama. Sikiliza, kwa sababu huyo mnyama ako na hizi tabia, ako na hizi tabia, ako na tabia ya simba, tabia ya ndovu na ako na tabia ya chui.
Kabisa.
Sikiliza, hizi tabia hizi tabia za Wababeli. Hii ni Babeli, msomaji.
Na
Naomba nisomee katika kitabu ambacho kinaitwa Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza. Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza, nikuonyeshe. Sikiliza, huu ufalme unaitwa ufalme wa Babeli. Huu ufalme wa Babeli kwanza uliongoza na nani? Tuanze hapo msomaji. Nisomee Mwanzo, tuende Mwanzo. Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Huu ufalme wa Babeli uliongozwa na Nimrodi. Na huyo mnyama ako na hizo hizo tabia. Nimrodi alikuwa mtu ambaye alikuwa hodari katika kuwinda, na huyo Nimrodi ndiye ambaye aliongoza ufalme ambao ulikuwa unaitwa Babeli. Wanyama tuliona wanyama ndani ya Biblia ni wafalme, ni falme. Huu ni ufalme wa kwanza ambao utatawala dunia, ufalme wa pili ambao utatawala dunia, ufalme wa tatu ambao unatawala dunia, alafu ufalme wa mwisho, ufalme wenye kutisha.
inasema Mwanzo 10 mstari wa 8, Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Twende, twende. Nimrodi alikuwa mtu hodari katika nchi. Twende.
Inaendelea kusema hivi, alikuwa hodari kuwinda wanyama
Alikuwa hodari kuwinda wanyama.
mbele za Bwana.
Twende.
Kwa hiyo watu hunena
Kwa hiyo watu wananena kama Nimrodi,
kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana,
eti hodari wa kuwinda wanyama mbele za nane?
za Bwana.
Sikiliza.
Inaendelea kusema hivi, mwanzo wa ufalme wake
Twende. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi
ulikuwa Babeli, Babeli, Babeli.
eti ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mwanzo wa Nimrodi ulikuwa Babeli. Huyu mnyama ambaye anaitwa simba ni ufalme wa Babeli ambao kwanza uliongozwa na Nimrodi, pili ukaongozwa na mfalme aliyekuwa anaitwa nani, msomaji?
Naam.
Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza. Nionyeshe watu.
Inasema hivi, Danieli 1:1, katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli, Wa Babeli.
Twende. Twende. Nebukadneza anaitwa mfalme wa nene? Aya, tumeona wa kwanza alikuwa Nimrodi, wa pili ni Nebukadneza.
Nimrodi, Nebukadreza.
Hii Babeli ilikuwa inateka watu wa Mungu nyara.
Ilikuwa inawachukua inawatesa hii Babeli. Sikiliza, ndio sababu hii Babeli ndio ambayo imeleta mafunzo uongo na mafundisho uongo. Ndio sababu Mungu anasema aje, sikiliza, Mungu anasema aje kuhusu Babeli? Msomaji, msomee Isaia 48 mstari wake ni 20.
Naam.
Isaia 48 mstari wake ni 20. Sikiliza mtu wa Mungu, usije ukadanganyika na hizi falme. Inaitwa falme ya kwanza, ufalme wa pili, ufalme wa tatu na ufalme wa mwisho. Leo nakuonyesha nani anadanganya.
Inasema Isaya 40 mstari wake wa 20.
Twende msomaji, twende.
Aya, tokeni katika Babeli, tokeni katika Babeli,
Aya, Mungu anasema aje? Mungu anasema aje kuhusu Babeli?
tokeni katika Babeli, katika Babeli,
Kumbe watu watoke wapi? Mungu anasema watu watoke wapi?
katika Babeli,
Ndio sababu malaika wa kwanza anasema Babeli imefanya nini?
imeanguka
Na Mungu anasema watu watoke wapi?
katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo,
Twende msomaji. Eti kimbieni kutoka kwa Mungu anasema tukimbie Babeli, tutoke Babeli tukimbie.
Wakaldayo.
Kwa nini? Maana Babeli leo ndio imeleta mafundisho uongo. Hata Krismasi, hata Krismasi tukianza nayo hii Babeli ndio imeleta. Ndio sababu unasikia watu leo wanasema sijui Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Hiyo ni ya uongo, hiyo ni wapagani, ililetwa na Wababeli. Wapi msomaji?
Naam.
Sikiliza, hiyo ni sherehe ambayo ilikuwa inasherehekewa mbeleni. Nisomee Yeremia 7 mstari wake ni wa 16. Sikiliza, hiyo ibada ilikuwa inafanywa na wapagani ambao walikuwa wanaitwa Wababeli, na ndio sababu huyu mnyama aya, ngoja nikuonyeshe, maana nitaingia hapo.
La, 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 ai.
Ndio sababu huyu mnyama huyu, ndio sababu huyu mnyama ako na vichwa vinakaa kana kwamba ni vya simba. Sikiliza, ako na tabia za Babeli, kumaanisha tabia za Babeli ziko ndani ya huyu mnyama. Na tabia ya kwanza wa Babeli ndio hao walikuwa watu wa kunywa pombe, wa kunywa vinywaji na kula vibaya. Tena ndio walikuja na Krismasi wa Babeli. Msomaji, sisome hilo andiko.
Naam. Inasema hivi ni katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Yeremia 7:18.
Twende. Twende. Twende msomaji.
Inasema hivi, watoto huokota kuni.
17 msomaji, anza 17.
Inasema hivi, je, uone wanavyotenda katika miji ya Yuda,
Twende. Je, Mungu alikuwa anauliza Yeremia, uone vile watu wanatenda katika miji ya nene?
ya Yuda,
Lakini leo Mungu angeuliza, kwani uone vile watu wanafanya katika miji ya Kenya? Ukienda Nairobi Krismasi, magari imejaa, aya, watu wamejaa. Ukiingia hapa kunaitwa aje? Kunaitwa Nyali, si ndio? Watu wamejaa huko na Karatina kule, si ndio?
Karatina pia. Naam,
Katika miji watu wamejaa Krismasi, ndio hao watu ni wengi, wako na magari, wengine harakati zao. Hata ukitaka kupanda gari huoni gari ya kupanda, maana zimejaa, yaani hata zimepanda bei.
bei inapanda bei.
Sekeleza, Mungu anauliza Yeremia, uone vile ambavyo wanatenda katika miji ya Yuda. Twende msomaji.
Na katika njia kuu za Yerusalemu
Aya, na katika njia kuu za Yerusalemu, mimi naona kule Meru, barabara ya kwenda Nairobi, aya inakuanga na jamu Krismasi.
kabisa.
Hata kutembea Krismasi ni mashida huko kwetu huko, aya ni mashida. Kwa nini? Maana njia zimejaa magari, watu wamejaa huko, wanashughulika. Aya, Krismasi, Krismasi. Tekeleza. Soma msomaji, twende.
Inasema hivi, watoto huokota kuni
Watoto wanaokota kone,
na baba zao huwasha moto,
eti watoto Krismasi wanafanya nini?
wanaokota kuni huwasha moto, na wanawake ukanda unga,
Na baba zao ile aya, kumbe Krismasi wanawake wanafanya nini?
wanakanda unga kuni moto.
Watoto wanaokota nini? Baba zao wanawasha nini? Kwa sababu unasikia Krismasi hapa ndio baba atauliza, kuna ngazi kwa hii nyumba kweli? Kuna makaa ya kutosha kwa hii nyumba? Krismasi mababa ndio wanawasha moto Krismasi. Sekeleza, ndio wanauliza, dadi, dadi, tupe pesa ya kureplace gas. Sekeleza, Krismasi hiyo, Krismasi ilikuwa mbeleni, ilikuwa ya wapagani ambayo ililetwa na ufalme huu wa Babeli, na ndio sababu Mungu alikuwa anaambia Yeremia, usiombee watu wote ambao wanafanya Krismasi, usiwaombee hao wako kinyume na mimi. Msomaji, simaliza hilo andiko, twende.
Naam. Inasema hivi, inasema 7:18 kitabu cha Yeremia, watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake ukanda
Twende msomaji. Watoto wanaokota kone, mababa wanawasha moto, wanawake wanakaa na machapo. Krismasi, unasikia machapo, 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 wanawake wanakaa na nini?
unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni.
Wanakaa na unga. Twende. Kumbe ibada hiyo Inamfanyia malikizia wanene
malkia wa mbinguni na kumiminia miungu mingine sadaka za vinywaji
twende. Aya, Krismasi ndio watu wanakunywa, hata wale ambao wako wanalewa hiyo siku ndio watalewa. Maana Babeli ndio ambayo ilikuwa na tabia ya ulaji mbaya na unywaji nene.
mbaya.
Tabia za ulevi zimetoka Babeli. Kwa sababu watu Krismasi, hata mtu ambaye alewi, hata watu wa kanisa, mtu anasema nitaonja leo, nitaonja leo, ka namba 1 ama ka namba 2. Sekeleza, hizo zinaitwa ibada za wapagani ambazo zililetwa na ufalme wa Kibabeli huu. Na leo washirika na wachungaji wamechukua ibada ya Krismasi. Unasikia kanisani, happy Christmas, happy Christmas, ibada za wapagani.
I wish you Merry Christmas.
Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a happy.
I wish Christmas. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Aya, ibada za uongo za wapagani. Msomaji, hizo zilikuwa zinafanywa mbinguni na zilikuwa ibada za kufanya nini?
Naam,
Maliza andiko.
inaendelea kusema hivi, naomba kurudia.
Twende msomaji.
Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kumiminia miungu mingine sadaka za vinywaji, wapate kunikasirisha mimi
Watoto wanaokota kone, na baba wanawasha moto. Maliza. Twende. Maliza. Aya, kumbe hiyo ni ibada ya kukasirisha nane?
Mungu.
Kumbe ibada ya Krismasi ni ya kukasirisha nane?
Mungu.
Hiyo ni ibada ya kufanya Mungu akasirike. Hiyo ni ibada ya uongo ya wapagani, ya Wababeli. Msomaji, kwa sababu wanafanyia malkia wa mbinguni ambaye alikuwa anaitwa Semiramis.
Naam,
Ako na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Tamuzi, ndiye ambaye alikuwa amezaliwa tarehe 25 Disemba, na wakati ambao walikuwa wanasherehekea ibada, wakati wa kipagane wafungwa walikuwa wanafunguliwa. Ilikuwa inaitwa sherehe ya Tamuzi. Msomaji, Ezekieli 8:16, sikiliza.
naam,
Ilikuwa ibada ya Tamuzi.
ilikuwa nimefika 52 kwanza
Aya fika 52 msomaji.
31.
Yeremia 52:31, sikiliza, twende msomaji.
Inasema hivi katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Yeremia 52:31, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini
Twende 52. Soma msomaji. Hata ikawa unaitwa mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu. Twende.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Huyo ni mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12, yani Disemba.
siku ya 25 ya mwezi,
Yani siku ya 25 ya mwezi, yani Disemba tarehe 25 ama tarehe 25, si ndio?
mwezi 25.
Twende msomaji.
Hivyo Merokidaki
Hivyo Merodaki
mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
mfalme wa Babeli akamtoa. Sikiliza, tarehe 25,
Disemba, Disemba
tarehe 25 kuna mfungwa ambaye alikuwa amefanya nini?
amefungwa akatolewa gerezani.
Akatolewa gerezani. Maana wakati ambao wapagani walikuwa wanasherehekea ibada ya Tamuzi, sherehe ya Tamuzi, watu walikuwa wenye walikuwa wamefungwa walikuwa wanafunguliwa. Ndio sababu unaona hapo mfalme huyo alifungulia hao watu, alifungulia huyo mtu ambaye alikuwa amefungwa. Maliza msomaji andiko.
Inaendelea inasema hivi, akasema naye maneno mazuri,
Inasema aje? Akasema naye maneno mazuri.
akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme juu ya wafalme
Sikiliza, wakati ambao alimtoa gerezani alisema naye maneno mazuri. Kwa sababu unasikia hata watu ambao waongeangi na wewe Christmas ikifika wanakuambia happy Christmas, happy Christmas, happy Christmas.
mazuri. Merry Christmas.
Watu wanaanza kusema maneno mazuri.
Mazuri.
Maliza msomaji.
Inasema hivi, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli, naye akabadili mavazi yake ya gerezani,
Twende. Twende. Naye eti akabadili mavazi yake ya nene, na alikuwa ametolewa tarehe 25 Disemba, akabadili mavazi yake ya nene.
ya gerezani. Disemba, Ya gerezani.
Ndio sababu unakuta hata wazee Krismasi kila mtu ana kanguo kaniu aya kaniu ka Krismasi. Watoto wanakuambia mama, nataka nguo ya Krismasi. Aya, ukikataa kumnunulia analia. Watu walikuwa wanabadili mavazi hiyo wakati, kila mtu na kanguo kampya kapya. Hao walikuwa wanafanya ibada, kila mtu ako na kanguo kapya hiyo Krismasi. Na hiyo ilikuwa ibada Ya kishetani, ibada ya wapagani. Ndio sababu Mungu anaambia Yeremia, usiombee watu ambao wanafanya ibada ya Krismasi, maana ni ibada ya kukasirisha Mungu, ya kumiminia miungu mingine sadaka za vinywaji, na Mungu amekataa. Msomaji, simalize andiko, twende.
Naam. Inasema hivi, akala chakula mbele yake daima
Akala chakula. Ndio sababu unaona Krismasi kila mtu anakula, wengine matumbo inatoa Krismasi. Mtu ukiingia kwa majirani chakula, ukienda hapa chakula, sekeleza. Hizo ni ibada ambazo zilikuwa zinafanywa na wapagani. Ibada ya Krismasi si hakuna Kristo ambaye alizaliwa 25 Disemba, hakuna.
kabisa.
Aya, aya, najua watu wanasikiliza, najua naongea kwa sauti ndio msikie. Aya, hakuna andiko linasema tusherehekee Krismasi Disemba, hakuna hata moja. Hiyo ni ibada ya kishetani, hiyo ni ibada ya Lucifer ambayo ilikuwa inasherehekewa na Wababeli ambao ni wapagani, si ibada ya Mungu.
Na kama mtu ana swali, kuna kiti cha maswali
Kama uko na swali, kama unasema ibada ya Krismasi Wakristo wanafaa kusherehekea, kuja kwa kiti hapa uliza swali, ama utoe andiko ambalo linasema tusherehekee Krismasi. Hakuna Yesu ambaye alizaliwa 25 Disemba, hakuna. Unajua sitaki kuingia kwa hakuna. Sekeleza. Hizi ni ibada za Wababeli ambazo zililetwa na Wababeli. Ndio sababu ibada za vinywaji, ibada za ulaji mbaya ni za Wababeli. Na ndio sababu Mungu anasema watu wajitenge na ibada ya Babeli. Aya, Babeli. Ndio sababu Danieli wakati alikuwa anaangalia hii Babeli, sikiliza kabla nitoke hapo. Hii Babeli ndio ilileta ibada za masanamu, hii Babeli. Kwa sababu Nebukadneza mfalme wa Babeli alitengeneza sanamu.
kabisa.
Danieli 3 msomaji. Sikiliza, Danieli 3 mstari wake ni wa 4. Nebukadneza alitengeneza sanamu akasema, wakati mtakaposikia vinubi na vinanda, kila mtu ainamie hiyo sanamu, na ukikataa unatupwa katika tanuru ya moto. Nebukadneza alikuwa anaongoza ufalme wa Babeli, na huo ufalme wa Babeli ndio ulikuwa unatengeneza masanamu, na ndio sababu tunaona Babeli ya mwisho iko na tabia za Babeli, tabia za ndogo, na iko na tabia za wa Greeks ama Wayunani.
Za chui wa Yunani.
Na ndio sababu Mungu anasema tujitenge na Babeli ya mwisho, tukimbie kutoka Babeli, maana iko na tabia za wanyama. Msomaji, sisome hilo andiko,
Naam. Danieli 3 mstari wake ni wa 4.
twende.
Biblia inasema hivi, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu,
Akisemaje? Enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi na nene na nene twende maliza. Eti lazima kuanguka na kuabudu nene.
sanamu ya dhahabu wa Babeli,
Na huo ni ufalme wa Babeli ambao ulikuwa unaongozwa na mfalme alikuwa anaitwa nani?
Nebukadreza,
Nebukadneza. Alitoa amri kwamba watu wainamie sanaa, wainamie sanamu, na nitakuonyesha leo aya makanisa yako na masanamu, aya makanisa yako na masanamu ndani, inaitwa Babeli ya mwisho, iko na masanamu, iko na ibada za ulevi, wanakunywa pombe, wanavuta sigara.
sanamu
Babeli ya mwisho hiyo ndio nataka kuonyesha.
kabisa, na tuko na evidence.
Tuko na evidence. Ndio sababu Danieli alikuwa anaangalia, anasema aya mambo hayo, wale ambao watakuwa wanaishi wakati wa mwisho watakuwa wanaishi kwa njia gani? Kwa nini? Maana huyo mnyama atakanyanga dunia, atavunjavunja dunia vipande vipande. Danieli anauliza wale ambao watakuwa wanaishi kipindi hicho watakuwa wanaishi aje? Maajabu. Msomaji, Danieli 12:8, twende.
Naam. 12:8 kitabu ni kile cha Danieli
Aya, Danieli alishangaa, aliuliza mwisho wa mambo haya utakuwa aje? Mwisho wa mambo haya wakati mnyama anatawala utakuwa aje? Soma msomaji, twende.
inasema hivi, nami nikasikia
Danieli anasema alisikia, lakini Danieli hakuelewa.
lakini sikuelewa, ndipo nikasema, Bwana wangu,
Ndipo Danieli akasema, ee Bwana wangu,
mwisho wa mambo haya utakuwaje?
eti mwisho wa mambo hayo utakuwa.
Utakuwaje?
Danieli alikuwa anauliza wakati Babeli ya mwisho itakapokuwa inatawala, mwisho wa mambo hayo
Aje?
utakuwa aje?
Kwa sababu Yesu aliambia wanafunzi wake, Mathayo 13 mstari wake na 17. Yesu kuna mambo ambayo aliambia wanafunzi wake, manabii walishangaa wakati walionyeshwa mambo ya wakati wa mwisho ambao tunaishi, walikuwa wanashangaa watu watakuwa wanaishi namna gani.
Inasema
Wacha vile mnalia shida, shida bado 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 inakuja hatari. Msomaji, sisome asikie.
naam, Mathayo 13 mstari wa 17 inasema hivi, kwa maana amini nawaambia,
Twende msomaji. Kwa maana Yesu anaambia wanafunzi wake, kwa maana amini nawaambieni, manabii wengi wenye haki.
manabii wengi wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone,
Sikiliza, manabii walitamani kuyaona tunayoyaona leo wasiyaone. Twende.
na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie,
Kumbe manabii walipenda kusikia tunayosikia leo, lakini wasifanye nini?
wasiyasikie.
Wasiyasikia. Wewe unasikia saa hii umependelewa na Mungu. Aya, usijifanye kama watu wa Lutu, usijifanye kama watu wa Sodoma na Gomora ama wakati wa Nuhu. Usijifanye sikii. Aya, wengine anasema acha nikimbie, si mchungaji wetu. Tekeleza. Aya, usijifanye, maana manabii walitamani kuyaona haya wasiyaone. Tekeleza. Kwa nini? Anaitwa Antichrist. Mnyama wa mwisho, mnyama wa nini?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Msomaji, nisomee Danieli 7:23.
Naam,
Mnyama wa mwisho ndiye anatawala dunia.
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi, na katika Danieli 7 mstari wa 23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia
Twende msomaji. Twende. Akanena hivi, mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya nene.
ya dunia utakao kuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote
Twende. Twende msomaji. Nao utakula dunia yote.
na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande
Nene. Kumbe ufalme wa nne utakula dunia na kuikanyanga vipande Sekelezeni watu wa Mungu.
yote vipande
Huu ndio ufalme ambao unatawala dunia. Ndio sababu watu wanalia uchumi, ndio sababu watu wanalia shida. Aya, si rais wenu, kuna wale wanatawala dunia na hamna habari.
kabisa.
Ndio nataka kuonyesha, si Ruto. Aya, kuna wale wanatawala dunia na nyinyi hamna habari, mko katika giza. Hao ndio wanatawala uchumi wa dunia, hao ndio wanaleta mambo ambayo mnaona duniani. Kuna mengine hatuwezi tukawaambia hapa. Aya, sekelezeni watu wa Mungu, kuna mambo ya siri yamefichwa na ufalme. Huo ndio unatawala dunia wakati wa mwisho. Unavunja vunja dunia vipande vipande. Aya, na ndio unatesa watu. Huo ufalme umefanya nini? Maliza msomaji andiko.
Inaendelea inasema 24, na habari za zile pembe 10
Twende. Twende. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka baada yao,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
na hiyo pembe itakuwa mbali na hizi za kwanza. Huyo mfalme atakuwa mbali nao wa kwanza. Twende.
naye atashusha wafalme watatu.
Naye atashusha wafalme watatu.
Mstari wa 27
Subiri, atashusha wafalme watatu, atabaki na wafalme saba. Ndio wanaitwa aje?
G7.
Hao ndio wanaitwa G7, ndio wanaongoza dunia. Hata kafalme ndio kanaongoza dunia na kanaongoza hizi falme saba. Aka kafalme, hata Marekani inainama hapa. Unaona kama mchezo. Hata rais wa Marekani anainama hapa kwa hii pembe. Ngoja nikuonyeshe nani. Msomaji, sekeleza.
Naam.
Aya, oh falme ndio unatawala dunia, utafanya nini? Maliza msomaji andiko.
Inaendelea katika mstari wa 25 inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Twende. Hii pembe itanena maneno kinyume chake aliye juu.
Inaendelea kusema hivi, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Twende. Atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Kumbe hii pembe itazimu kubanene nene.
majira na sheria
Hii pembe itazimu kubanene majira na sheria. Ndio sababu leo ukiangalia katika saa yako imebadilishwa.
kabisa.
Masaa imebadilishwa. Ndio sababu unaona watu aya mwaka mpya tarehe inaitangwa aje, tarehe 1 ama ni tarehe ngapi?
Wanasema tarehe 1
Tarehe 1 wanavuka mwaka, si ndio?
kabisa
Unakuta watu saa 6 usiku wamengojea mwaka uruke, wengine wanapiga vigelegele. Huo ni uongo. Hakuna siku ya Mungu ambayo inabadilika saa 6 usiku, hakuna hata moja, hakuna. Siku ya Mungu inaanza jioni, inaisha jioni.
kabisa kwa Biblia.
Wapi? Mambo ya Walawi 32. Sekeleza. Hakuna siku ya Mungu ambayo useme ete saa 6 ndio inaisha, ingine inaingia. Wewe unaona, umeona siku ambayo inaisha usiku wewe? Na mbona unalala kama umeingia siku nyingine?
Ungetoka saa 6 unaenda kazini. Watu wamedanganyika na hii pembe. Hii ndio imedanganya watu. Hii pembe. Aya, ndio imedanganya watu. Na ndio inatawala hata marais wa dunia, wakuu wa dunia na raia wamelewa, wamelewa. Raia wamelewa. Sikiliza. 32 msomaji, 23.
Inasema hivi
Sikiliza. Watu wamedanganyika. Watu wameingia katika ibada za uongo za mashetani. Watu ndio wamedanganyika, wamedanganywa na hii pembe. Hii pembe imebadilisha majira na sheria. Imekataa sheria za Mungu. Ndio sababu unasikia watu leo ukiwaambia ibada za masanamu za uongo, wengine wanakasirika. Kwa nini? Maana ufalme ndio unatawala na ndio unawatawala. Na kuonyesha ni ufalme gani. Na huu ufalme huu ndio ambao uko na alama ya 666 na watu hawana habari. Soma msomaji, twende.
katika 23:32 kitabu cha Mambo ya Walawi, Biblia pumzi ya Mungu inasema itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Twende msomaji. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi,
Siku ya ngapi? Sikiliza, siku ya Mungu, siku ya kenda ya mwezi. Siku ya Mungu inaanza saa ngapi? Twende msomaji.
wakati wa jioni,
Mungu anasema siku yake inaanza wakati wa jioni.
tangu jioni, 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 jioni hata jioni mtaishika sabato yenu.
Tangu kumbe ya Mungu inaanza tangu jioni. Mtaishika hiyo sabato. Hiyo ndio inaitwa siku ya Mungu. Jioni, tangu jioni.
Jioni
Tukifika jioni, jua likitua, tumemaliza siku nyingine, tumeingia kwa siku nyingine mpya. Ndio sababu Mungu anasema ukikasirika usiache jua litue ukiwa na uchungu moyoni, maana likitua umeingia siku nyingine ya Mungu.
kabisa, moyoni ingine
Lakini ya mnyama inaisha saa 6. Ndio unangojea watu wamengojea siku ya huyu mnyama, huyu Antichrist. Aya, watu ndio wamengojea hii siku ya huyu mnyama. Siku ya huyu mnyama watu wamengojea. Ndio wanangojea waruke mwaka, waruke mwaka, siku ya huyu mnyama. Watu wamengojea waruke mwaka, siku ya huyu mnyama. Ndio sababu watu wanangojea saa 6 usiku, wanasema hapa ndio hiyo, ndio hiyo. Unaona wengine wanapiga baloti, wengine wanaruka, ati tunavuka mwaka. Mmedanganyika. Mko makanisani na pastor anawadanganya sababu pia yeye ameingia na ibada za huyu mnyama. Wewe unarukaruka tu kanisani, lakini hujui umedanganyika. Siku ya Mungu aishi saa 6, ni jioni. Jua likitua, tumemaliza siku nyingine, tumeingia kwa siku nyingine. Lakini ya mnyama ni saa 6 usiku. Hata sasa kuna wale ambao wanangojea saa 6 usiku ifike, siku ifanye nini?
ishe
Siku ishe. Sisi tuko siku nyingine. Ndio sababu unaona sisi wa Sabato, Sabato inaanza Friday jioni, inaisha Saturday jioni.
jioni.
Siku ya Mungu hiyo ndio siku ya Mungu. Hiyo ndio siku ya Mungu. Aya, sekeleza sasa. Hapa ndio anaingia sasa. Huyo mnyama sasa ndio anaingia. Maana ako na ya makufuru, anatukana Mungu. Huyu mnyama ako na tabia za Babeli, na ndio inaitwa Babeli ya mwisho, Babeli ya kiroho. Na Mungu hataki tushirikiane na Babeli hii ya kiroho, tujitenge nayo. Msemaji, sikiliza sasa. Na tuende haraka ninapoenda. Aya, kuna mambo. Kuna mambo mzee, kuna mambo mama, kuna mambo kijana hujui. Aya, tazama nikuonyeshe. Tazama nikuonyeshe. Huyu mnyama ndiye anatawala dunia yote. Anatoka katika maji. Kwani maji maana yake nini msomaji?
Naam,
Nisomee kitabu ni kile cha Isaia. Isaia 12 mstari wake ni wangapi? Wa 17 msomaji. Sikiliza.
17:12 kitabu kile cha Isaya.
17:12 Isaia. Twende msomaji.
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi,
Kwani maji ni nini? 17:12 Isaia. Twende.
inasema Biblia takatifu, nikifika ninasoma: aha, uvumi wa maji mengi wavuma kama uvumi wa bahari,
Twende msomaji. Twende msomaji. Aha. Uvumi wa maji mengi unavuma kama uvumi wa nene.
wa bahari.
Twende.
Aha, guruma ya mataifa, ya mataifa wanaguruma kama gurumo ya maji mengi,
Aha. Gurumo ya nene, wanaguruma. Kumbe mataifa wanaguruma kama gurumo ya nene.
maji mengi
Watu wengi wanafananishwa na maji, maji mengi, maji mengi.
mengi,
Watu wengi wanafananishwa na maji. Kumbe mnyama huu ufalme mahali ambapo unatoka katika na maji, kulingana na mji wa Biblia ni mahali ambapo kuna
maji, watu wengi.
watu wengi. Sikiliza msomaji, Ufunuo 17:15.
Naam, inasema hivi katika Biblia Ufunuo 17 mstari wake ni ule wa 15.
Twende. Twende msomaji, sikiliza.
Biblia pumzi ya Mungu yasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Kisha akaniambia yale maji ambayo umeyaona,
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha
twende, maji ni jamaa na Makutano na mataifa na lugha. Unaona, maji ni mahali ambapo kuna watu wengi, kumaanisha ufalme unatokea mahali ambapo kuna lugha, kuna mataifa, kuna jamaa. Huu ufalme ndio unatawala. Ndio sababu unaona ufalme ndio unatawala mataifa yote, Marekani, Uingereza, hata Kenya inatawaliwa na ufalme, hata Uganda na Tanzania, aya, hata China, hata India wanatawaliwa na ufalme.
kabisa.
Huu ufalme ndio unatawala dunia. Ukisema ngwe unaenda. Si Magufuli ako wapi? Magufuli ama nani?
Futi 6 chini.
Magufuli ako alipingana na ufalme, ako wapi? Akina nani wengine walipingana nao msemaji?
Chini. Gaddafi chini.
Gaddafi ako wapi? Ako chini, alipingana na ufalme. Nani mwingine?
Nkurunziza
Sikiliza, hao wote wako chini kwa sababu gani? Walipingana na ufalme. Marais wote ukipingana na huyu, wewe kando, una mezo mara hiyo hiyo.
unamezwa.
Watu wana habari, watu wanacheka, dunia yetu ikasawa, eka aya sawa gani? Wewe ndio unaona sawa.
Unajua ni chama cha UDA ndio imetuletea shinda. Hawajui kwamba hata Ruto anatawaliwa.
Anatawaliwa na hawa. Sikiliza nikuonyeshe msomaji.
Nam,
Twende sasa tuonyeshe watu, kwani ufalme ni ufalme gani? Aya, Ufunuo 13 mstari wake ni wa 4. Tumeona ufalme uko na majina ya makufuru. Makufuru ni kutukana Mungu. Yaani makufuru ni kutukana Mungu. Nataka tuone kwanza, kwani jina la kwanza ama kutukana Mungu kuna maanisha aje? Msomaji, Yohana 10:33.
nam,
Kwani kutukana Mungu kuna maanisha aje? Maana tunaambiwa ufalme, ili tujue ufalme ni ufalme gani, tunaambiwa ufalme una majina ya nini?
inasema ya makufuru.
Ya makufuru. Kwani kukufuru ama kutukana Mungu, unatukana Mungu kwa njia gani? Soma ile andiko msomaji.
Nilikuwa nimefika Ufunuo, nirudi Yohana.
Rudi Yohana msomaji.
Yohana 10:33
Yohana 10:33. Sikiliza. Huu ufalme huu uko na majina ya makufuru, unatukana Mungu. Na ili tujue huu ni ufalme gani ambao uko na 666.
na 6
Aya, ni ufalme gani? Sekeleza mkaji wa Kiamariga, ni Kiamariga?
Kiamariga kabisa.
Kiamariga. Asante. Sekeleza, soma msomaji, nasema twende.
Inasema hivi, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Wayahudi wakamjibu wakaambia Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
bali kwa kukufuru,
bali kwa kukufuru ama kutukana Mungu.
kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wajifanya. Kumbe mwanadamu akijifanya Mungu anafanya nini?
Anakufuru,
Tukiona ufalme ukiwa na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu unafanya nini?
unakufuru kabisa.
Huo ndio ufalme ambao unakufuru. Sasa sikiliza. Yaani ukiona mtu anajifananisha na Mungu anatukana nani?
Mungu
Yaani anakufuru Mungu. Na tumeambiwa ufalme, maana mnyama ni nini? Ni ufalme. Maji ni watu wengi.
wengi
Sasa sikiliza, tunaambiwa kwamba huu ufalme uko na majina ya makufuru, majina ya kutukana Mungu. Sikiliza. Na tumeambiwa mtu akijifananisha na Mungu anafanya nini?
anakufuru.
Anatukana Mungu. Msomaji, Yohana 17:11.
Nam,
Sikiliza. Kwani Mungu anaitwa aje? Soma msomaji.
inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Twende. Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini wanafunzi wangu wako ulimwenguni.
nami naja kwako Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu ni Mungu aliye mbinguni, mbinguni,
Nane? Yesu alikuwa anaenda kwa nane? Yesu alikuwa anaenda kwa nane? Ambaye ni nane? Ambaye ni Mungu. Aliye wapi? Sasa sikiliza, Baba Mtakatifu ni Mungu aliye wapi?
mbinguni,
Na tumeambiwa ufalme uko na majina ya nini?
ya makufuru
Ya makufuru. Na kukufuru tumeona ni kujifananisha na nane?
na Mungu
Jina la kwanza la Mungu anaitwa nane?
Baba Mtakatifu.
Anaitwa Baba Mtakatifu. Sogeleza. Kwani kukufuru mara ya pili ni nini msomaji?
Nam
Marko 2:7. Sikiliza. Tukiona mtu ambaye amechukua majina ya Mungu, sekeleza. Tukiona ufalme ambao uko na majina ya Mungu, unakufuru. Maana jina la kwanza la Mungu anaitwa Baba Mtakatifu.
kabisa,
Tukiona ufalme uko na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu, unafanya nini?
unakufuru.
Unakufuru. Soma msomaji, nasemaje?
Marko 2 mstari wa 7 inasema hivi, mbona huyu asema hivi?
Twende. Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru, anakufuru.
Eti anafanya nini? Kwa nini?
Inasema hivi, ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu?
Isipo. Kumbe mwanadamu akidai kusamea dhambi anafanya nini?
Anakufuru,
Mwanadamu akidai kusamea dhambi anafanya nini?
anakufuru.
Maana anayeweza kusamea dhambi ni anayekusamea Mungu, anayeweza kusamea dhambi ni Mungu peke yake anayeweza kusamea dhambi.
Mungu, Mungu.
Na tukiona huu ufalme huu Uko na mwanadamu ambaye anasema kwamba anaweza kasamea dhambi. Tujue huu ndio ufalme ambao unatawala dunia, ambao unaongoza watu katika uasi wa mwisho.
Kabisa.
Sikiliza msomaji, sasa sikiliza.
Naam,
Aya, Ufunuo sasa.
tuko na evidence.
Ufunuo sasa kwanza. Ufunuo 13. Nataka kumaliza.
Inasema
Ufunuo 13 mstari wake ni wa 4, msomaji. Hebu soma hilo andiko.
ni katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wake ni wa 4.
Chap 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 chap. Twende msomaji.
Biblia inasema hivi, wakamsujudu yule joka
Watu wakaanza kusujudia huyu joka.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake,
Aya, kumbe huyo joka ndiye anapewa huyu mnyama nene.
uwezo wake
Kumbe huyu mnyama anapatia uwezo na nane?
na joka
Shetani ndiye anapatia ufalme nguvu. Na tumeona ufalme uko na majina ya nene ya makufuru, unapewa nguvu na shetani joka.
ya makufuru
Aya, aya, kumbe joka ndiye anapewa ufalme nene nguvu.
nguvu.
Joka ndiye anapewa ufalme nguvu. Sikiliza, ona macho ya kuona, ona macho ya kuona. Huyo mnyama anapewa uwezo na shetani. Huyu mnyama anapewa uwezo na joka shetani. Maliza msomaji.
Inaendelea hivi, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake,
Twende. Wakaanza kusujudia shetani kwa sababu alimpa mnyama uwezo wote. Twende.
na wakamsujudu yule mnyama
Nao wakamsujudu huyo mnyama wakisema,
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu
sikiliza, tumeamua ufalme unapewa nguvu na nani?
na joka
Na joka. Huu ufalme ndio unatumianga fimbo ambazo ziko namna hii, ziko na mfano wa joka. Oh, ufalme sikiliza nikuonyeshe ni gani. Unaona ufalme uko na fimbo ambayo inakaa hivi. Iko na macho, iko na kinywa na iko na tumasikia hapa. Inakaa njoka, fimbo ya njoka. Huo ufalme ndio unatumia hii fimbo, inaitwa fimbo ya njoka. Wanapewa nguvu na njoka shetani. Uko na macho nikuonyeshe ni ufalme gani? Angalia mtu wake Maria, angalia, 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 angalia. Ndio hao sasa. Wanatumia fimbo ambayo inakaa kama nene, kama nyoka.
kama nyoka?
Kama nyoka. Ndio hao. Ndio hao. Unaona? Wanatumia fimbo ambazo ziko kama nyoka. Si kuwawekelea, wanapewa nguvu na shetani joka. Huo ndio ufalme ambao unatawala dunia. Ndio sababu ukiangalia makanisa yao wanajenga kama njoka, kama kichwa cha njoka. Angalia hii njoka na uangalie makanisa yao. Huko kwetu ndivyo yanajengwa hivyo, yanajengwa kama njoka, maana shetani ndiye anawapea huo ufalme nguvu. Unaitwa ufalme ambao unaongozwa na kanisa. Sikiliza, angalia makanisa yao yako na macho yanakaa kama njoka. Sikiliza, angalia ndani sasa. Hii ni ndani Vatican. Hii ni ndani Vatican. Angalia na macho mawili kama uko na macho. Aya, angalia. Angalia njoka. Ngoja nikuonyeshe. Aya, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe moto wa Mungu. Ndio hiyo. Hapo ndio anakaa. Huu ndio ufalme ambao unaongoza dunia. Unaitwa ufalme wa Vatican City. Ndio unaongoza dunia. Unaongozwa chini ya kanisa Katoliki. Ndio unaongoza ufalme. Hapo ndio Vatican. Ni kafalme kandogo. Kanaitwa kapembe kandogo, lakini ndiko ambako kanaongoza dunia yote. Hata Marekani inainama hapa. Marais wote wakichaguliwa hapa. Hata wenu walienda hapo, lazima uende. Haya ndio hako. Ndio hako. Ni kaeria kidogo tu peke yake. Hapo ndio kanakanga. Ndiko kanaongoza dunia yote nzima. Watu wanaongozwa na haka kaseti. Unaona? Ukiingia hapo ndio unaingia sasa. Angalia marais. Lazima waingie kwake kwanza. Wakichaguliwa wanaingia hapo. Angalia wanalindwa. Angalia, oh, oi, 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 oi. Unaona? Unaona maajabu wewe? Wanalindwa na maaskari. Angalia maaskari. Hao ndio wanawalinda hao. Hao askari ndio ambao wanawalinda. Marais wanafunguliwa. Marais lazima wapatane na wao. Wakichaguliwa lazima waende hapo wapokee ufalme. Marais ndio hao. Huu ndio ufalme ambao unaongoza dunia. Uko na alama 666. Na kuonyesha sasa hivi unapewa nguvu na shetani. Na kuonyesha saa hii tu. Oh, saa hii. Angalia, lazima waingie hapo. Unakuja na mke wako, umevaa nguo nyeusi.
Unakuja unaonana na yeye na mkuu. Unaitwa ufalme ambao unaketi sasa. Unaketi unapewa mashauri ya kuongoza dunia, unapewa mashauri.
Dunia.
Unaingia hapo unaambiwa keti. Hao ni wafalme wa Marekani. Unaingia hapo unaambiwa keti. Utaongoza dunia aje? Aya, si marais wenu wanaongoza. Aya, kuna wale wanawaongoza. Ninyi hamna habari. Najua sekeleza. Ndio sababu tumeambiwa ufalme unapewa nguvu na joka. Joka ndiye anawapea nguvu. Niwaonyeshe si sisi. Hata wao wenyewe wanasema, waangalie sasa. Kama uko na macho angalia vizuri. Angalia mkaaji. Angalia sasa, ndio hao sasa. Wakifanya ibada. Si uko na macho? Hizi ni vitu ambazo hata tukiitwa koti tunatoanga hizi vitu. Sekeleza. Wako na fimbo ambayo iko inakaa kama njoka. Inaitwa ufalme wa kishetani. Angalia kama uko na macho. Naomba uangalie huyu mtu kama uko na macho mawili. Tazama uone. Ufalme unapewa nguvu na joka shetani. Shetani mwenyewe. Si uangalie uone tu pole pole. Tazama tu pole pole. Nataka tuendanishe na wewe tu pole pole. Ukitembea ukiangalia huyo mtu. Angalia, angalia, angalia. Hapo ndio tunachukulia sasa. Kesho, sikiliza. Hebu angalia vizuri. Si mimi nawawekelea. Angalia huyu vizuri huyu. Muangalie vizuri. Angalia vazi lake vizuri. Kama uko na macho. Uone nani anawapea nguvu. Unaitwa ufalme. Nitaonyesha kesho. Ndio ambao unaongoza dunia. Marais wote wa dunia, uchumi wote wa dunia unaongozwa na hawa. Vitu zote. Hawa ndio wanaongoza hawa. Wanaongoza. Angalia sasa, angalia, unaona? Unaona? Angalia vazi vizuri. Na mtazame vizuri kama uko na macho. Unaona? Ni nini hizo? Ni nini hizo?
Nyoka huyo, nyoka, nyoka,
Ni nani huyo? Ni nani huyo? Oh, niambie ni mimi. Hizi ni vitu hata tutatoa hizi. Aya. Sekeleza. Huyo ndiye anawapea nguvu. Huyu ndiye anawapea nguvu. Huo ufalme unapewa nguvu na joka shetani. Shetani mwenyewe. Aya, devil ndio anawapea nguvu. Angalia video nyingine. Si sisi. Aya. Ni maandiko anasema, si ndio hiyo video? Tazama vizuri. Ndio hiyo naweka sahi. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Tazama vizuri. Naomba utazame vizuri. Wakifanya hizi ibada zao sasa, tazama vizuri. Naomba uangalie hiyo nguo yake uone. Huyo ndio kiongozi. Wanapewa nguvu na joka shetani. Devil worshiper. Hiyo ndio inawapea nguvu. Unaona? Angalia. Ni nini hizo?
nyoka huyo.
Si mnaona nyinyi wenyewe? Ndio wanawapea nguvu. Ndio wanapea nguvu. Ndio sababu unasikia leo huyu anasema anaandika matukano yote ya Mungu. Ndio sababu unaona wakati alikuja Kenya, hata rais wenu wa Kenya huyu anaandika dhambi za Mungu.
Alisema anaandika dhambi za Mungu.
Msikilizeni vizuri.
Voy a contar una confidencia.
I'm going to tell you something private.
Nataka kuambia jambo la siri.
Yo en el
Anasema anataka kuambia jambo la siri.
bolsillo
In my pocket,
Katika mifuko yangu
Anasema katika mfuko wake,
llevo siempre dos cosas.
I always carry two things:
kila wakati nabeba vitu viwili.
Anabeba vitu viwili. Twende.
Un rosario
rosary
Rosari,
para rezar
to pray,
ambayo inanisaidia kuomba,
y una cosa que parece extraña.
something which seems odd.
Kuna kitu ambacho aonyeshanangi. Angalia ni nini?
¿Qué es esto?
Kisisto.
Y esto es la historia del fracaso de Dios.
This here, in this item, is the history of God's failure.
Nasikia?
Hapa ameweka historia ya maanguko ya Mungu.
Makosa ya Mungu hapo ndiye anaandikaga. Umesikia Mungu akiwa na makosa?
Mimi sijasikia
Shetani ndiye anasema ako na makosa.
ako na makosa
Sababu wao wanaongozwa na joka, si wanasema Mungu ako na makosa?
kabisa.
Anasema kwa hicho kethito Anaandikanga makosa yote ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu wakati alikuwa Kenya. Hizi ni video. Hizi hata tukitoa wapi tunatoa. Aya, shekeleza. Ndio sababu leo hawa ndio wanaongoza dunia. Naitwa Antichrist. Ninapomaliza, msomaji, tumeona huu ufalme uko na majina ya nani?
Naam.
Ya Mungu.
Kabisa.
Chukua hiyo katekisimu tusome kitu kimoja tumalize. Katekisimu 50 ukurasa wa 50. Huu ufalme Mungu anaitwa Baba Mtakatifu, lakini wao kuna mwanadamu ambaye anaitwa Baba Mtakatifu katika kanisa la Katoliki. Liko na majina ya makufuru, linatukana Mungu. Huu ufalme ndio ambao unaongoza dunia, na ndio sababu kuna majina ya makufuru, unajifananisha na Mungu. Soma msomaji kwa haraka, twende.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki, ukurasa wa 50.
Twende. Twende msomaji.
Swali,
Wanauliza swali wa Katoliki.
wanauliza hivi, Baba Mtakatifu ni nani?
Wanauliza Baba Mtakatifu ni nani?
Jibu, Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtakatifu Petro, ni askofu wa Roma.
Jibu ni nani? Twende. Wa nini? Kumbe kulingana na Wakatoliki Baba Mtakatifu ni nani?
Askofu wa Roma.
Wa nini? Biblia Baba Mtakatifu ni nani?
Ni Mungu.
Kwa Biblia Baba Mtakatifu ni nani?
Mungu.
Wakatoliki ni nani?
Askofu wa Roma.
Si unaona wanaenda kinyume na Mungu?
Kabisa.
Sekeleza, wamechukua majina ya Mungu anajifananisha na nani?
Na Mungu.
Na tumeambiwa tukiona mwanadamu anajifananisha na Mungu anatukana nani?
Mungu.
Huyo anatukana Mungu. Na ndio sababu leo wengine nao wameingia na majina za uongo. Mathayo 23 mstari wake ni wa 9. Hata wafuasi wake nao wengine wanaitwa mafadha, mafadha. Unasikia mtu anaita mtu mwingine fadha, baba. Aya, huo ni uongo. Huyo amechukua Baba Mtakatifu.
Mufaya.
Wafuasi wake nao wanaitwa fadha. Nitakuonyesha hata watu wa Sunday leo wamechukua majina ya Mungu. Msomaji, usisome hilo andiko.
Naam. Ni katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wake ni ule wa 9.
Ni ule wa 9 kwa haraka twende.
Biblia inasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani,
Mungu anasema msimuite mtu baba wapi?
Duniani.
Lakini leo watu wanaita watu mafadha, fadha.
Mafadha.
Kwa Kikuyu mnawaita aje?
Father Lawrence anaitwa Mufea.
Mofea? Mofea, mofea, mani?
Mufea, eba atiri kwa lugha ya kwetu.
Batiri. Sekeleza. Yaani Mungu anasema usimuite mtu wapi? Baba duniani.
Baba duniani.
Usimuite. Kwa nini msomaji? Maliza andiko.
Inasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni moja aliye wa mbinguni.
Kwa nini? Aliye wapi? Kumbe baba yetu ni moja aliye wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Ndio sababu Baba Mtakatifu ni Mungu peke yake.
Kabisa.
Lakini hawa wamechukua majina ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Maana wanaongozwa na shetani, joka.
Alafu anauliza padri ni nani?
Wanajifananisha na Mungu. Subiri tu kidogo. Wanajifananisha na Mungu. Unaona? Hizi ni vitu ambazo watu hawajui za siri. Aya, msomaji, watu wa Sunday nao wamechukua majina gani ya Mungu?
Naam.
Aya, Psalms. Aya, Zaburi 111 mstari wake ni wa 9. Sikiliza. Watu nao wa Sunday wamechukua majina ya Mungu kama hili kanisa. Wao wamejitenga tu, wamesema hatutaingia hapo, lakini siku ya hawa tutachukua nini? Tutachukua pia majina ya Mungu tukae kama wao. Aya, wamejitenga tu kidogo, lakini kwa ndani wako huko. Huko, huko ndiko wako. Aya, nitawaonyesha vile ambavyo tunaendelea. Hili kanisa ndilo mama na makanisa hayo. Hayo yanaendanga Jumapili. Ile kanisa. Msomaji, sisome hilo andiko.
He sent redemption unto his people.
Maandiko yanasema alituma ukombozi kwa watu wake.
He has commanded his covenant forever.
Ameagiza agano lake milele.
Holy and reverend is his name.
Holy is Jina la Mungu la kwanza anaitwa jina la kwanza la Mungu anaitwa, la pili anaitwa aje?
Holy, holy, Reverend
Lakini leo makanisa ya Zani unasikia kuna Reverend Kimathi, si ndio?
na Reverend Kamau.
Na Reverend Kamau. Wacheni uongo. Majina ya Mungu watu leo wamejifananisha, wanakaa kana kwamba wao ndio Mungu makanisani. Hakuna ofisi ambayo Mungu aliacha duniani ambayo iko na Reverend.
Yaani kusema Reverend Lucy Natasha ni kama kusema Mungu Lucy Natasha.
Murungulushe na tasa. Hiyo kwa Kimeru.
Ngai.
Shekeleza. Yaani ni kama kumuita Mungu. Ukiita pastor wako Reverend ni kama kumuita Mungu wangu. Aya, wacheni uongo. Hizi ni ibada ambazo zimeingia makanisani. Hapa ndio nachukulia kesho watu. Aya, nitakuonyesha sasa, ndio nimeanza. Mambo ni mengi, siri ni mingi. Hamjui, nitaonyesha vile ambavyo wanatawala dunia sasa. Nikuonyesha tunaelekea wapi na tumefika sasa wapi. Hawa ndio wanatawala dunia. Unaitwa ufalme ndio umeleta hizi tabia. Aya, nitakuonyesha kesho.
Ala.
Hapo ndio naanza, ukuje nitakuonyesha. Ndio wako na hizo tabia. Na hata kiongozi wao ndio anatangaza hizo tabia. Ole ndiye alitangaza, ndio sababu hawaoi wala kuolewa. Kesho ndio tutaona kiongozi wa kanisa ambaye ni askofu anafaa kuwa mtu ambaye hajaoa. Hapo ndio tunaanza. Maana wanasema Baba Mtakatifu ni askofu wa Roma.
Wa Roma.
Kesho ndio naanza. Mkuja na maswali. Sasa hii naona usiku masaa yameenda sana, masaa ambayo tumepewa. Watu wa Mungu, naomba tumalizie hapo. Kesho hapo ndio nachukulia hapo. Niwaonyeshe sasa vile ambavyo dunia imechafuka na hao ndio wamechafua dunia. Hao ndio wako na alama 666. Hivi karibuni watu wanakuja kulazimishwa hiyo alama ya 666 na watu hawana habari. Watu wa Mungu, ndio wakati wa kujitenga na uovu. Msomaji, Ufunuo 18 mstari wa kwanza uruke uende mstari wa 4.
Naam.
Sasa hii ndio wakati wa kujitenga na uovu, kujitenga na hizi system za uongo na kusoma Biblia na kujua ukweli na kujitenga na uongo. Ukikataa hivyo, aya, utaangamia. Utaenda ukisema Mungu, si tulikuwa tunakuabudu, anakuambia hata sijawahi kuona wewe. Unasema si Mungu, si tulikuwa kanisani, hata huko unaonekana wewe. Sikiliza, sasa ndio wakati ambao unafaa kutumikia Mungu. Si mnaona mko kwa giza. Sasa ndio wakati ambao unafaa kuona mwangaza ukuangazie utoke katika uongo. Soma ile andiko msomaji, tumalize.
Inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wake ni ule wa kwanza.
Twende. Twende msomaji.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni
Yohana alisema baada ya hayo aliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Twende.
mwenye mamlaka kuu,
Huyo malaika ako na mamlaka kuu.
na nchi ikaangazwa na utukufu wake.
Wapendwa, nchi inaangazwa na utukufu huyo malaika mkuu ambaye ni Kristo. Mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Sikiliza, sauti inatoka mbinguni.
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, kwake watu wangu, kwake watu wangu,
Sauti inasema, enyi tokeni, enyi tokeni, enyi. Kumbe Mungu anawaita watu tokeni, tokeni katika hizi ibada, tokeni huko.
wake kwake.
Hiyo ni sauti ya Mungu. Wewe ukikataa, ujue ni Mungu umekataa. Hiyo ni sauti ya Mungu, si sisi, ni sauti ya Mungu. Watu wa Mungu, naomba nimalizie hapo. Kesho aya, kuna mambo sijawaonyesha. Manabii wa uongo wako dunia, mambo ni mengi. Hapo ndio naanza. Kesho nakuja mapema, ndio naonyesha sarakasi ambazo ziko duniani. Watu hawajui, hawana habari, wanasema dunia iko sawa, lakini dunia inaelekea katika mwisho wake. Somaji, watu wa Mungu, naomba tumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina,
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amina. Tumalizie hapo, kesho tupatane mapema. Mungu akitujalia saa 10 tutaanza. Alafu tuanze unabii mapema ndio watu waweze kuelewa zaidi. Tunaomba watu wa Mungu, tunaomba. Baba, tunakushukuru. Asante kwa siku mwema ambayo umeweza kutujalia. Asante kwa nafasi njema na somo nzuri ambalo umeweza kutujalia usiku wa leo. Watu wako wameelewa ukweli, wanaendelea kufunguliwa macho Kristo. Hebu basi waangazie. Naomba hili neno Kristo likakae ndani ya mioyo yao, waendelee kutafakari hili neno na kutenda mapenzi yako. Dunia imefikia mwisho na viongozi wa makanisa ndio ambao wanaongoza watu kuelekea katika moto wa jehanamu. Hebu Kristo, watu wa maeneo haya weza kuwajalia neema na kibali cha kukubalika kwako tena Kristo. Hebu wavute karibu nawe ili Kristo wajue kweli, na wakijua kweli, kweli itawaweka huru. Siku wa leo wanapoondoka na kwenda kulala, endelea kuwalinda Kristo. Wale ambao wanaenda safarini, wanasafiri, endelea kuwalinda Kristo, wafike salama manyumbani mwao na wakuwe na amani. Wale ambao wanaendelea na kazi katika maeneo haya Kristo, endelea kuwabariki, na zaidi ya yote Kristo uwabariki na mibaraka mbinguni na kuandaa kwa ajili ya ufalme wako ambao unakuja hivi karibuni. Tulinde sote, tupatane kesho tukiwa wazima, kupitia jina la Kristo tunaomba.
amen.
Amina. Barikiwa watu wa Mungu.
Mungu atupe usiku mwema. Majaliwa mchana tutakuwa hapa, tutaendelea kujifunza kweli za Biblia, mambo kuhusu afya. Tumesoma na tukajifunza mengi. Pia tutakuwa na kipindi cha maswali, swali lolote. Kwani nyinyi mnatukana kanisa? Hapana, tunasoma Biblia. Unasema kuita padri father ni dhambi? Ndiyo. Tutaonyesha thibitisho na swali lolote linaloulizwa tunajibu kwa Biblia. Mungu wa neema atubariki, atulaze, atuamshe vema, na tuombe Mungu kwamba tutafute ukweli. Tusitetee makanisa, tutetee Biblia. Ama Mungu ajitetee mwenyewe. Wapendwa, Mungu atubariki, atupe usiku mwema.
Tutaweza kuendelea kutakapokucha mchana. Mungu atulinde na wahifadhi. Amina. Wale ambao wana swali kuhusu afya, nambari zetu tunapeana. Tulisema kwamba ushauri na matibabu kwa vitu vyote tulivyo navyo tutasaidia, tusivyo navyo tutakuelekeza ununue wapi na vile vitakavyokusaidia. Vingi ni vyakula tu vya shambani. Nambari ya simu ni 0794 0 0794 0 686 32, 0794 0 686 32. Tuwe na usiku mwema, Mungu atulinde. Leo kumekuwa kuzuri, angalau kumekuwa na stima.
Mm.
Oh, stima
Mungu atusaidie pia kesho kuwe hivi, tuchangamke mapema.
haijaleta matatizo.
Ni vile siku zinaenda kwa haraka bwana.
Na tupokee maswali.
Mm.
Lakini yule mzee ni kama alikuwa amelewa ama alikuwa maji moto.
Amelewa huyo, si nilikuwa nakwambia.
Hayo maswali alikuwa anauliza.
Alikuwa mlevi.
Mungu atusaidie.
Alikuwa mlevi.
Oh, sijakata.
Lakini mimi nimeshawahi kuona mlevi amekuja kwa crusade.
Lakini watu wanajua.
Lakini anaelewa.
Mm.
Anakuja anafanya tu vitu pale.
Naingia. Watu wanasikiza huko, unaona wameondoka.
Siku ya mwisho, siku ya mwisho.
Ni kama watu wanaogopa kusikiza, wanakaa huko huko kwa pikipiki.
Wanakaa pale
Si unaona wameondoka saizi?
lakini wanasikiliza.
Mm. Watu wako.
Sasa huyo mlevi si alikuwa akakuja kwa kanisa, akawa mtu mzuri, akawacha hiyo mata. Na akawa mzee wa kanisa.
Huyo.
Si huyu, nasema mlevi mwingine.
Oh.
Kwa hivyo huwezi kumtema umwambie wewe ondoka hapo wewe.
Ni kweli. Lakini watu wanasikiza sana.
Wanasikia, wanasikiliza.
Sijui mbona wanaogopa kukuja hapa mbele.
Kukaribia ndio sijui kwa nini, lakini wakiwa mbali mbali wanaonekana wanasikia. Wanafuatilia.